Na Roho Mtakatifu. Kwa wenye Roho Mtakatifu tunazijua ahadi zetu, na hata jioni ya leo ahadi zetu tutazipokea tena, tunarejeshewa tena, tunarejeshewa tena. Maana ufalme wa Mungu si kula na kunywa, bali ni haki, furaha na amani katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo furaha iliyopotea inaamshwa tena leo, amani iliyopotea inaamshwa tena leo. Kwa nini? Ni ahadi ya Yesu Kristo mwenyewe. Sikukuu hizi zilikuwa ni za muhimu. Kipengele B, historia fupi ya sikukuu. Kwa hiyo nimesema kwamba ili Mungu aweze kuhusiana na watu wake, alitengeneza mfumo wa makusanyiko matakatifu yaliyohusisha Sabato, lakini yaliyohusisha sikukuu kubwa tatu. Sikukuu kubwa tatu. Sikukuu ya kwanza iliitwa sikukuu ya Pasaka. Hiyo ilikuwa ni sikukuu ya kwanza, ambayo hiyo kwa wana wa Israeli ilikuwa ni sikukuu muhimu mno mno, na hii tunaiona katika kitabu cha Kutoka. Iliadhimishwa Pasaka ya kwanza kule Misri, na Pasaka maana yake ni kusitiriwa, kusitiriwa uhai, kuhifadhiwa uhai wako. Maana katika kutoka kwenye nchi ya Misri ambapo ilikuwa si rahisi kutoka kwa kawaida, ilibidi Mungu atumie njia fulani ambayo ni ya kumchinja mnyama wa Pasaka. Na huyo mnyama masharti yalikuwa ni kwamba ile damu ipakazwe kwenye miimo ya milango, kwenye miimo ya milango juu, alafu kizingiti kinachoshuka chini na mwimo mwingine unaoshuka chini, wapakaze hivyo damu, ili ya kwamba lile pigo la 10 ambalo Mungu alikuwa analileta, malaika yule anayetekeleza hilo pigo akiona damu, basi anairuka ile nyumba na walioko ndani wanakuwa salama. Kwa hiyo hiyo ikaitwa Pasaka, Passover, kupita juu. Kwa hiyo wana wa Israeli walipotekeleza hilo hawakupata madhara. Malaika anayeleta kifo alipita juu ya nyumba zao, akawa anakagua kila nyumba, kila kaya, na waliokutwa milango yao hawajaweka damu walikufa mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo na pigo lile ndilo lilifanya Farao akawaachia wana wa Israeli waondoke baada ya kumtumikia miaka 430. Walimpatia faida kubwa. Miji ilijengwa na wana wa Israeli, miundombinu mikubwa yalijengwa, yale mapia wa kwanza hadi wa pili na ule mstari wa 5. Tuone msingi wa hizo sikukuu unatajwa. Walawi sura ya 23 mstari wa kwanza hadi wa pili na mstari ule wa 5.
Anasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli na kuambia, sikukuu za Bwana ambazo mtazipigia mbiu kuwa ni makusanyiko matakatifu, hizi ni sikukuu zangu. Mstari wa 5. Mwezi wa kwanza, siku ya 14 ya mwezi, wakati wa jioni, ni Pasaka ya Bwana. Endelee.
Endelea.
Na siku ya 15 ya mwezi ule ule ni sikukuu kwa Bwana ya mkate usiotiwa chachu. Mtaila mikate isiyochachwa muda wa siku 7. Siku ya kwanza mtakuwa na kusanyiko takatifu, msifanye kazi yoyote ya utumishi.
Ndio.
Lakini mtasongeza sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto siku 7. Siku ya 7 ni kusanyiko takatifu, msifanye kazi yoyote ya utumishi.
Naam. Sasa tunaona kwamba Mungu anaanzisha utaratibu.
Naomba mnisikilize vizuri watumishi wa Mungu. Nimeona nianze na hiyo historia ili ujue kwamba Mungu anaposema au kanisa linapoadhimisha Pentekoste, hatuadhimishi kitu ambacho kimeletwa na wazungu. Uondoe hiyo dhana. Pentekoste haijaletwa na wazungu. Pasaka haijaletwa na wazungu. Pasaka ni sikukuu ya nani? Ya Bwana. Amesema hizi ni sikukuu zangu ambazo mtazipigia mbiu kuwa ni makusanyiko matakatifu. Hizi ni sikukuu zangu. Pasaka ni sikukuu ya Bwana. Ndiyo maana Pasaka, nataka niwaambie, Pasaka usisherekee kwa sababu una nguo nzuri tu. Pasaka usisherekee kwa sababu kuna chakula, kuna pilau. Pasaka tunasherekea kwa sababu Kristo amekufa msalabani, akachukua dhambi zetu, akachukua aibu zetu, akachukua mateso yetu, akasema imekwisha, na kwa kupigwa kwake tumepona. Ndiyo maana halisi ya Pasaka. Pasaka sio kuvaa tu, Pasaka sio kunywa soda. Pasaka ni ushindi juu ya hatia iliyokuwa imeandikwa mgongoni na kifuani, ya kwamba wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, na kwa hiyo mshahara wa dhambi ni mauti. Yesu akabadilisha akasema, wanahesabiwa haki bure kwa njia ya neema.
Yes.
Wanahesabiwa haki bure. Mimi niliyekuwa nitundikwa msalabani, Yesu akanitoa akaingia yeye. Ndiyo maana ninapoisherehekea Pasaka, ninasherehekea kwa sababu kuna mtu alikufa kwa ajili yangu. Pasaka ambayo ilianzia kule Misri na baadaye ikaendelea mpaka sasa, na haijaisha kwa wana wa Israeli tu, hii imekuja mpaka kwenye ulimwengu wa mataifa, yaani watu ambao sio Wayahudi, ambao ni mimi na wewe. Lakini sikukuu nyingine ni Pentekoste. Pentekoste ambayo ndiyo hii iliyotukusanya. Amen.
Amen.
Na sikukuu nyingine ni sikukuu ya vibanda, na yenyewe nitaigusia kidogo, nitakueleza. Bwana aliweka wakfu sikukuu hizi au nyakati hizi tatu, na sikukuu za kuadhimishwa na wana wa Israeli kila mwaka kama maandiko yanavyosema. Naomba nisome hapa. Mara tatu kila mwaka utaniwekea sikukuu. Utaweka sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu ambayo inawakilisha Pasaka. Sawa? Utakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7 kama nilivyokuagiza, kwa wakati uliowekwa, mwezi wa Abibu, yani huu ni mwezi wa kwanza, kwa maana ndiyo mwezi uliotoka Misri. Hapo tunamaliza sikukuu ya Pasaka. Wala hapana mtu atakayeonekana mbele yangu na mikono mitupu. Tena sikukuu ya mavuno, tunaanza sikukuu ya Pentekoste. Tena sikukuu ya mavuno, hayo malimbuko ya kazi zako za kupanda mashambani. Sikukuu ya tatu. Tena sikukuu ya kukusanya mwisho wa mwaka, hapo utakapokusanya ulivyotaabikia shambani. Hiyo inaitwa sikukuu ya vibanda. Kwa hiyo sikukuu tatu Mungu anataja kwamba hizo ndizo wanatakiwa kwenda mbele zake mara tatu kwa mwaka, waadhimishe Pasaka, kukumbuka kule Mungu alikowatoa Misri na yale aliyowatendea. Lakini sikukuu ya pili ni sikukuu ya Pentekoste. Hii ni sikukuu ambayo ilihusisha mavuno, wamletee Mungu matoleo, wakikumbuka ya kwamba yeye ndiye anawapa nguvu za kupata huo utajiri, nguvu za mavuno, nguvu za mazao. Bwana ndiye mwanzilishi, ndiye mkulima bora, wamletee mazao yeye, wamshukuru. Hiyo ni sherehe ya pili. Sherehe ya tatu ni ya vibanda, wakusanyike katika mavuno ya mwisho Zote wanazozitaabikia hii ya Pentekoste, walete yale ya kwanza, malimbuko ya kwanza, mavuno ya kwanza. Lakini hii ya vibanda walete yale mengine yanayobaki mbele za Bwana. Jamani, mnanielewa? Kwa hiyo tunaposema ya kwamba tuna Pentekoste, nataka uielewe kwamba mwanzilishi wake ni Mungu. Na anataka nini kutoka kwetu watu wa Agano Jipya? Anataka tumletee malimbuko, mazao ya Injili, sio kuleta kutoka kwenye mashamba yetu, kutoka kwenye miogo, kutoka kwenye minazi, kutoka kwenye mapapai. Hapana. Sasa hivi wito wa Pentekoste ni kumzalia Bwana matunda kwa ajili ya ufalme wake, na matunda haya ni Injili hai ya Yesu Kristo. Ilete mamilioni kwa watu, ilete Mlamleni kwa watu, ilete Luzando, ilete Mwanambaya, ilete sijui wapi, ilete Mkuranga, yote kwa Yesu. Hiyo ndio lengo la Pentekoste hii. Ndio maana tunasema uamsho wa karama na vipawa, mahali ambapo ulikuwa umelegea, tunamwomba Mungu akuamshe tena, tunaomba Mungu akutie nguvu tena, uamke, ufanye kazi ambayo itakupa wewe tuzo